Yo, what's up everybody? It's Tron all the way from Pluto World, Pluto Republic. Naangalia Kaskazinimix. Yeah.
Yes, leo tumepiga moja la movement mpaka Sinza, maeneo fulani vya Wanyamwezi, Pluto Republic. Nikizungumza Pluto Republic nazungumza ni sehemu fulani hivi ya wanyama wote ambao wanafanya kazi nzuri Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, na ni sehemu ambayo wanyama wote wanakuja kupoa hapa, Diamond Platnumz, wakina nani wote wanatulia hapa. So mbele ya kamera yako tunamuona the big producer ambaye sasa hivi anakuja kuharibu kizazi hichi cha music, au sio? Sio mwingine ni Tron, au sio? Nyimbo alizozifanya nadhani Watanzania nikianza kuzieleza ni nyingi sana, lakini tutaenda kuzigusia zote leo hii kutoka hapa hapa ndani ya Pluto Republic. Mbele ya kamera yako tunayemuona ndio Tron mwenyewe, behind tutaenda kuzungumza mengine mengi sana. So mi nataka tuanze story kubwa kabisa na Mnyamwezi hapa kutoka Pluto Republic. Mambo vipi Tron?
Kama kaa zima.
Mzima? Kwanza tuanze kwenye Tron hapo, kwa sababu watu wengi wanajiuliza hili jina mbona kama linafanana na Trump, wengi wanalifananisha hivyo jinsi swags zinavyokuwa zinaenda pale kwenye sound. Hebu tuanzie kwenye Tron. Kwa nini uliamua kujiita Ayo Tron?
Tron kwa mimi nilivyokuwa nimeiweka, unajua wengi siku hizi wanapenda kujiita majina tofauti tofauti, wanyama nini, unajua. Kwa Tron kwangu ni kama mashine ambayo ina uwezo, ni mashine ambayo ina uwezo. Kwa hiyo mimi mara kwanza nilikuwa nikajiita Melotron. Nikaomba ushauri bwana, ile jina langu nataka ni design liwe hivi itakuwaje? Wakasema toa hiyo Melo, acha Tron. Kwa hiyo Tron ni mashine ina uwezo, kwa hiyo mimi na uwezo pia. Yeah.
Okay, nani sasa ambayo alishauri moja kwa moja toa hilo Melo, acha hiyo Tron? Nani? Tunataka tufahamu kwa sababu kila kitu tunataka tukiweke kiwe wazi hapa.
Wengi sana. Sababu ushauri nianza kwa Stukizi, mambo Stukizi nishauri pia aliniambia, yeah, Tron is a sound. Nikaona anyway, nikauliza pia baadhi ya wasanii, vipi kikaa hivi itakuwa poa? Fresh. Kwa kila mtu alikubali, akaona Tron, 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 nikijaribu kuweka kwenye beat inakaa. Nikaona ngoja sasa nijaribu kubuni kitu kingine ambacho kinaweza kafanya tag yangu ikawa kubwa zaidi, ikaonekana imeshiba. Basi nikamwomba ule mtoto kanipigia tagi, kapiga piga bunifu wake, akapiga zile yo Tron, Tron, yo Tron. Kwa mimi nikaziunganisha, nikakuta nimepata kitu, tag yangu ndio ikawa yo Tron. Yeah.
Okay, na ile sound ambayo ina sound pale, sound ya kike. Watu wanajiuliza ni msanii gani yule aliyozungumza ile. Wewe ndio producer ambayo ile sound ndio imepita pale na wewe nadhani ndio umeingiza vocal. Wanataka kujua yule aliyozungumza Ayo Tron ni nani?
Yule aliyopita ni mtoto kabisa wa miaka kaa 12. Ni mtoto kwa darasa ngapi? Kitu kama la saba hivi. Alikuwa kama la saba la tano. Sikumbuki. Lakini dogo ambaye nililetewa na mwanangu mmoja akasema huyu dogo anataka piga tagi yako ikawa kali. Nikamchukua dogo, kwanza nidharau. Nikaona huyu atapiga tagi kweli? Nikamchukua nikampeleka studio. Kanipigia pale tofauti tofauti tofauti. Nikaona kama sipati kitu. Sasa katika zile tagi nikaja nikamsikisha Stukizi, bana kuna dogo kanipigia hii, angalia kama inaweza kukaa. Stukizi kama naye akaona hizi hazijakaa. Sasa kuna ile ile ambayo niko nimeitengeneza ile yo Tron, nikamsikilizisha akasema hii inaweza kaa noma. Hem, jaribu kuitengeneza fresh afu itakuwaje? Tukaiweka sawa, tukaweka, tukaona mbona ina sound. Kila tunamsikilizisha kakubali, kila tunamsikilizisha kakubali. Tukaona sawa, Mwenyezi Mungu atusaidia tumepata tagi.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia ile sauti ni ya mtoto mdogo kabisa ambaye yuko shule.
Mtoto mdogo kabisa, yuko shule, mdogo
Okay, bless you. Kwa hiyo ilikuwa imetoka kwa mtoto pia.
kwa mtoto yani kabisa.
Sasa hivi labda unamfikiriaje yule mtoto ambaye amekupa moja ya njia, kwa sababu ni moja ya logo kubwa sana sasa hivi inawasumbua watu masikioni mwao, na sidhani kama huko alipo hichi kinachoendelea kuwaumiza watu anakielewa kama hivyo.
Da, kweli mimi kama mimi kiupande wangu ule mtoto sema kwa sasa hivi sijui yuko wapi, lakini nimepata kuna mtu alinipa namba ya kaka yake. Nilitaka kumcheki kaka yake, nilitaka niende pia nimfuate kidogo hata tukaongee, nikashukuru kwao, unajua kwa sababu ni mdogo, sijajua sasa hivi yuko wapi, lakini nataka niwasiliane na baba wake tuende pale. Nitakachompelekea hicho hicho kwa kumshukuru kwa sababu kanisaidia sana, tagi yangu imependwa na watu wengi. Yeah.
Okay, kijana ambaye umefanya hii kazi au umefanya hii moja ya logo ya Tron ni logo fulani ya kibabe sana. So Tron anazungumza hapa kwenye hii interview kwa kama mtaiona familia yake Tron anaweza akafanya kitu chochote juu ya mtoto wenu. So mimi nataka tuchomoe waya kwenye hiyo sasa Tron, au sio? Nataka tuingie kwenye Pluto Republic. Hii ni familia kubwa sana. Tunaona Stukizi ni familia yake ambayo pendwa kabisa. First time kwanza unaingia Pluto Republic ilikuwa mwaka gani, na lengo la kuingia kwa Stukizi Pluto ilikuwa ni nini?
Mimi Pluto nimeingia, kabla kwanza kuingia Pluto S2kizzy mimi nimekutana naye Switch pale. Ya, mimi pia nilikuwa ni producer ambaye nimeanza kupiga piga zangu beats. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kumtumia S2kizzy baadhi ya beats. Alikuwa ananipa ushauri, mdogo wangu kaza noma hii. Mimi soon as possible nitafungua studio yangu, kwa hiyo tutakuwa wote. Kwa hiyo pambana. Kwa hiyo mimi kwa naongeza juhudi, napiga beat namtumia, napiga beat namtumia. Kwa hiyo S2kizzy alipotoka Switch pale akafungua studio yake, akanipigia simu, mdogo wangu njoo, mimi nataka wewe hapa utulie, uanze kufanya kazi sasa hivi. Ongeza juhudi, pambana, kitu ambacho utakuelewi niambie, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo mimi nilianza kupambana, nikaanza kupiga zangu beats kutokana na S2kizzy pale, kitu ambacho anakifaa sijaelewa ananielekeza. Kwa hiyo S2kizzy ni mtu ambaye amenisaidia sana, kanisupport, yani he is my brother. Namkubali sana, shout kwake. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba Pluto mimi ni member pale, ni producer ambaye ndo nipo hapa, pia tuna maproducer wengine, pia kuna wasanii.
Okay, Pluto Republic ilianza mwaka gani? Kwa sababu Watanzania wanataka kufahamu pia na ukubwa wa Pluto, kwa sababu watu wengi wanaisikia tu Pluto Republic family, moja ni family ya watu fulani hivi Wanyamwezi ambao wanapoa sana. Tunataka tufahamu kwenye hilo, Pluto ilianza mwaka gani na lengo la kuandaa hii kitu cha Pluto ilikuwa ni nini? Kusupport tu mziki au kuna mambo mengine mnayafanya?
Pluto imeanza 2017 ndo ilifunguliwa rasmi. Studio yetu mara kwanza ilikuwa pale Makumbusho. Ya, so S2kizzy yeye alikuwa tayari kwa ashakuwa na wasanii wake ambao walikuwa washaanza kuongea nao kwamba nikifungua mtakuwa hivi na hivi na hivi. Alikuwa ashaanza kupanga mambo yake. Kwa hiyo mpaka pale Pluto mfunguliwa alianza kuleta wasanii, kuna baadhi ya manager walikuwepo, kuna wana wa maproducer. Kwa hiyo sisi tupo wengi, yani watu kila mtu ana kitengo chake. Hapa tuna maproducer, kuna wasanii, kuna madirector pia, umeona? Ya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni Pluto ni tupo wengi, yani kila mtu ana sekta yake. Ya.
Okay, mlipatwa na tatizo Pluto, na lile tatizo watu wengi lilikuwa limewaumiza sana na kila mmoja alikuwa amezungumza ya kwake. Siku ambayo lile tatizo linatokea, Tron ulikuwepo?
Ya, nilikuwepo.
Na wewe ulikutwa na hali gani kwa kipindi hicho, labda kwa sababu inavyosemekana kwamba ulitokea kama moja ya fujo kubwa sana hapo studio?
Wale watu kikweli walitupiga sisi hapa, tuliumia. Mimi nilikuwa sikio, nilikuwa kuja hapa nikiwa kazi, nilikuwa nafanya mixing ya mtu hapa. Kama ilivyokuwepo pale, waliingia, walivunja mlango. Kwa sababu sisi tulikuwa, kuna baadhi ya watu sisi tulikuwa ndani tujifungia hapa. Kuna watu walikuwa nje, wengine wenzetu kwa shamba kupigwa hapo nje huko. Sasa sisi tumefungulia muziki kwa tusikii chochote kinachoendelea nje. Tulianza kusikia kama kwanza tulisikia mlango kama unagongwa hapa. Mlango kunapigwa kama mateke, fungueni, fungueni, fungueni. Nikamwambia nani mfungua tu. Sasa yule mmoja akaenda kufungua pale, kakutana na teke, yani mlango ushavunjwa, kapigwa. Mwanangu mmoja anaitwa Flex hapa, tupo naye hapa. Kapigwa. Basi katika kupigwa mimi sielewi. Sasa yule anampiga nini? Kumbe hapo wengi. Wakaingia hapa. Mimi pia walinishika hapa, wakaanza kunipiga, wakavuruga vitu, wakavunja vitu. Mimi laptop yangu hii ni mpya hii. Walivunja laptop yangu, kuna baadhi ya kazi zilipotea pia. Kuna vitu vingi, laptop ya siku hizi pia ilikuwepo hapa nao walivunja. Kuna baadhi ya vitu waliiba, magoli yalikuwa kule ya basket walivunja, vitu vikawa tofauti tofauti. Kwa hiyo pia niliumia, wakatupeleka sehemu, wakatupeleka sisi wengine, sisi walitupeleka polisi kule. Wakaenda wakatulaza kule polisi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi kesi iko mahakamani na pia jana tulikuwa mahakamani. Kwa hiyo wametuambia twende tarehe 25 mwezi wa 3. Kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, kwa hiyo bado ile safari ya lile tukio bado mpaka leo hii halijapatiwa majibu sahihi.
Bado.
Ila kufungua studio mliruhusiwa muendelee na kazi zingine zote na hiyo timu ambayo ilikuja kuwafanyia fujo.
Ya sisi tulio kwa sisi kama sisi tu, kwa sababu sisi serikali tuambia kwamba tutulie, wale watu pia kuna wengine pale walipata matatizo, sijui walikufa, umeona, walipata ajali. Kwa hiyo sasa wakawa ushahidi ni kama ukawa unapungua, hawapati ushahidi kamili. Kwa hiyo walichokifanya wenyewe wakasema basi tarehe 25 twende pale, tutajua tunachokifanya. Kwa hiyo pale sasa tutajua kama si watatulipa au itakuwaje. Ya, tunasikilizia, twende tukasikilize serikali inavyosema.
Okay, tutoke kwenye swala zima la Pluto sasa turudi kwenye familia ya wewe na S2kizzy, maana tulikuwa tunazungumzia timu nzima. S2kizzy, first time unakutana na S2kizzy akakuamini, mdogo wangu wewe, tufanye kazi na vitu vinginevyo. Uliichukuliaje hiyo kauli ya S2kizzy?
Kwanza kwangu ilikuwa kitu kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia S2kizzy kafanya vitu vingi sana. Pia kila mtu anatamani kuwa na S2kizzy. Kila mtu anatamani ukaribu wake, mimi nataka kuwa na S2kizzy anifundishe na mimi niwe kama yeye. Kwa hiyo S2kizzy mpaka mimi amenichukua ameniweka hapa, hujui kuna kitu kakiona. Kwa mdogo wangu wewe unaweza kufanya kitu fulani pia na wewe baadaye ukaja kuwa noma ukasaidia watu.
Kwa hiyo mimi niseme siku hizi namshukuru sana, ni mtu ambaye ananisaidia, akanisupport. Sio kunisupport kwenye muziki, kuna baadhi ya vitu ananisupport, anafanya mimi kila siku nazidi kukua. Umeona? Yeye kuna vitu anafanya, mimi pia naangalia. Kwa hiyo tunajikuta tunaenda sawa. Kwa Mwenyezi Mungu azidi kumbariki sana na mkubali sana bro. Kama anisikia basi Mwenyezi Mungu ambariki sana ya.
Okay, safari yako ya mziki baada sasa ya kukaa muda mrefu umefanya ngoma nyingi ambazo hazikuenda, sasa hivi ngoma zako zinaenda. Safari yako ya mziki, ngoma ya kwanza kabisa unasema da, hii ngoma ndio ilianza kupigwa media, Tron kwanza kusikika ni nyimbo gani?
Nimefanya baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa zinaenda media, lakini kwa mimi kama mimi nyimbo ambayo nimefanya, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu walipoanza kuniamini na kujua kwamba nina kitu cha tofauti, nyimbo yangu ya Zuchu na nyimbo ya Zuchu featuring JOEBOY ambayo nimefanya mimi NOBODY. Ile nyimbo nimefanya ilipiga sana simu na watu wengi sana, nikapewa pongezi kwamba bwana umefanya kitu tofauti sana. Yaani kila mtu alishangaa. Unajua nilifurahi sana, pia nilinipa moyo kwamba la, kumbe mwenyewe naweza na nikiendelea kupambana nitafanya kitu kingine zaidi kikubwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo ile nyimbo mimi imenisukuma sana, nimepigiwa simu na watu wengi sana, kila mtu kanipa pongezi kwamba mdogo wangu umefanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo namshukuru Zuchu pia akaniamini mpaka tumefanya kitu kikubwa kama kile.
Okay, kufanya kazi na mtu kama JOEBOY kutoka Afrika Magharibi, Nigeria, na wewe ukiwa ni producer ambao sasa hivi naweza kusema ndio upo kwenye peak, ndio kijana ambao sasa hivi habari ya mjini, ili kujenga nini kwenye kufanya kazi na mtu kama JOEBOY?
Kwanza kwa mimi kama mimi, yani mimi nilifurahi sana kwanza, alafu pia imenifundisha vitu vingi sana kufanya na msanii tofauti wa nchi nyingine. Ya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba juhudi yangu tu ile ile imenifanya mimi mpaka nimekuja kufanya kazi na sio JOEBOY tu, kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya wasanii ambao ni wako Nigeria pia nimefanya nao. Ya, nimewatumia baadhi ya beats kupitia JOEBOY. Yaani vile vile wakanicheki bana, naongea na Tron nikawatumia namba zangu, wanaomba beats na watumia. Wakina Black Jays wale pia nimewapa beats wako Tanzania hapa. Kwa hiyo mimi nikijitambulisha kwamba mimi nimefanya na JOEBOY, inakuwa kwangu inampa mtu kwamba bana kweli huyu producer ana kitu fulani. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba yani kwangu ni kitu kikubwa sana, yani sikutegemea kwanza mimi kama nitakuja kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kanisaidia mpaka nimefanya kazi na JOEBOY, kwangu ni kitu kikubwa. Yeah.
Okay, sasa tutoke kwenye swala zima la S2Kizzy kwa sababu S2Kizzy naye tutarudi naye hapa atuelezee kuhusiana na wewe. Mimi sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye Sound from Africa ya Rayvanny. Tumeona kazi nyingi kwenye ile album ya Rayvanny wewe ndio umefanya. Kwanza tuanzie kwa Rayvanny. First time Rayvanny anakuwa pro kwa ajili ya kufanya naye kazi. Twende kwenye ukaribu wako na Rayvanny, ulianzia wapi?
Rayvanny, naweza nikasema Rayvanny alikuwa ni anafanya sana kazi na S2Kizzy. Yaani walikuwa ni kila siku nawaona. Mimi nilikuwa napenda nilikuwa namuona dai mara Rayvanny mbona mwache S2Kizzy, unajua? Kwa hiyo alikuwa akifika studio wanapiga tu mawe. Sasa nilikuwa natamani siku na mimi nikae chini nimwambie Ray, Bigi, naomba hata mimi kusikisha baadhi ya beats yani. Sasa nashindwa kwa sababu yuko busy sana. Yaani inakuwa kwangu naona kama ni uzito, kwamba sijiamini kwamba nitafanya kweli na Ray. Haiwezekani, nakuwa najikatisha tamaa. Kwa hiyo alipokuwa anaenda kufanya S2Kizzy, kuna siku mimi nilikuwa nimekaa tu hapa, aliingia peke yake, S2Kizzy alikuwa hayupo studio. Alikuja mwenyewe alinifuata, mdogo wangu shwari fresh poa. Hebu nisikilize baadhi ya beats hapo tuone kama tukapata kitu. Kwanza nilitetemeka sana. Kwanza bwana Ray leo amenifuata hapa. Kwangu yani niliingia off sana. Nitafanya kitu gani? Natamani nimplay hata beat la tofauti yani, unajua? Nikafungua mafaili yangu nikaanza kumsikilizisha beat. Sikilizisha sana beat, sikilizisha beat, badilisha, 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 acha hiyo. Nikaja nikampigia beat nyingine, ba akapenda. Kuna beat nilikuwa nimepiga, alipenda kodi. Kodi tu za kawaida. Akasema naomba niimbie hiyo. Nikamrekodia hapo, akapiga kodi fresh. Kwa alipopita zile kodi, akachukua namba yangu, akanipigia simu kwamba mdogo wangu upo studio, siku hizi kaja haja poa, anakuja hapo tupige kodi nyingine. Nikawa nampigia kodi, nilikuwa nampigia kodi, napiga kinanda, anaimba tu nyimbo zake. Basi mimi nafurahi sana. Sasa kuna siku akaja na idea hapa, akasema nataka unipigie kitu fulani cha tofauti. Nataka kitu fulani kama mapiano hivi, ipige weke hivi, nataka ki sound hivi. Haya, akasema Big Polo limeisha. Akaondoka akaniacha. Akati narudi jioni akakuta mimi nishaanza ile frame ndio hii woza. Nikamsikilizisha beat akafurahi sana, nikamfungulia. Ndio akaanza kupita melodies nini. Sasa alipopita zile melodies nini, akaanza akaandika verse, nikaona kama anapata kitu. Akaniambia babangu, hii nyimbo hii naimba na Simba.
kali sana. Pia nishamtumia kakubali kwanza. Mimi ndo pale yani nikaona sasa Diamond tena jamani. Kwa mimi nilifurahi sana. Diamond alitumiwa pia alifurahi, aliona ngoma kali na tukafanya. Mimi nilifurahi sana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lei kaniamini pia kupitia ile nyimbo. Pia yani anaamini mdogo wake anapambana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimetamani hata niwashukuru, lakini basi yani natamani hata niseme nini, kwa sababu kwangu ni kitu kikubwa kufanya mtu kama Rayvanny na Diamond vile. Kwangu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana pia Wasafi, management nzima ina kama inaniamini sasa hivi, nafurahi sana. Yeah.
Okay, Woza ni ngoma ambayo iko kwenye Sound from Africa ya Rayvanny na ni nyimbo ambayo Simba mle ndani ametenda miujiza na wewe pia umetenda miujiza yako kwenye upande wa beat. Hivi ilikuchukua muda gani labda kuamini kwamba sasa hivi nafanya kazi na mtu kama Rayvanny au na Diamond? Ilikuchukua muda gani au kitu gani ambacho uliona kwamba da sasa hivi sasa Tron ametoka kwenye sehemu fulani anaenda kwenye sehemu fulani?
Mimi siku kwanza, yani unajua mimi sikuamini yani kwanza kitu ukisema kwanza Diamond Platnumz, ukisema Simba kaeka sauti kwenye biti lako ni kitu kikubwa sana. Yani mimi nikasema kwamba producer ambao wanakuja wapambane sana, kwa sababu yani mpaka Diamond anaimbia biti lako ujue kweli ameona una kitu. Umeona? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru Rayvanny kwa sababu bila Rayvanny mimi Diamond asingeimba mle. Kwanza ningemuona wapi? Tungefanyaje? Ningemtumiaje beat? Ana mambo mengi, ana maproducer wengi ambao wanamtumia beat, wewe atakusikiza saa ngapi? Kwa hiyo ukipata nafasi kama ile, mimi naweza kusema kwamba mshukuru Mwenyezi Mungu, pia pambana, ongeza juhudi. Yeah. Kwa kwangu mimi nafasi kubwa sana nimeipata. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niendelee kuipambania hivyo hivyo. Naomba tu yani watu waendelee kupambana kwa sababu naamini juhudi unavyozidi kuongeza utafika sehemu fulani nzuri, utafanya kazi na watu wengi sana. Yeah.
Okay, tuzungumzie sasa kwanza Sukari kwa sababu Sukari sasa hivi pale YouTube kama ina milioni 40 hivi. Zuchu amefanya vizuri sana. Nyimbo ile imekupa mafanikio gani mzee? Kwa sababu ukiachana tu na pesa, mtonyo na vitu vinginevyo, lakini ni nyimbo ambayo ukizungumza nyimbo ina milioni 40 mzee, afu umeproduce Tron, inakuwa ni kitu kikubwa sana. Wewe imekuletea mafanikio gani nyimbo ya Sukari?
Sukari nyimbo imeniongezea vitu vingi sana. Kwanza napigiwa simu na watu wengi tofauti tofauti, Kenya, Nigeria. Kuna watu wanataka sound fulani, yani kuna watu wananitafuta wanataka na nyinyi niwafanyie kitu ambacho kitakuwa tofauti kama cha Zuchu. Kwa hiyo mimi simu zinaingia ni nyingi sana, pia inaniletea mafanikio mengi, yani nafanya biashara, yani wananiamini watu sasa hivi, yani kila mtu hapa studio anakuja ananifuata mimi Troni, Estukizi Troni, Estukizi Troni. Zamani walikuwa wananifuata sana Estukizi. Sasa hivi kidogo watu wanaanza kuniulizia bwana Troni upo, Troni upo. Kwa hiyo mimi nakuwa najisikia sana faraja bwana, dai kwa wasanii wananiamini kweli. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba imenifanya mimi nionekane na uwezo, pia ni producer ambao sasa hivi naaminika. Kwa hiyo namshukuru Zuchu sana, nyimbo imeenda. Pia naamini kuna vitu vingi vinakuja, watu wakae tu mkao wa kula, kuna project zinakuja, nimefanya naye Zuchu pia na watu wengine na wasanii wengine. Yeah.
Okay, tuchomoe waya kwa Rayvanny, tunakuja pia kwenye nyimbo ya Zuena ya huyo huyo Rayvanny. Ni nyimbo ambayo pia umeproduce wewe na ni bonge la ngoma ambayo sasa hivi linasumbua pia pale mtaani. Tuje kwenye mandhari nzima ya utendaji wa kazi wa Zuena. Zuena ilikuwaje na
Zuena Lea kwenye idea. Naomba nipigie chords za hii ngoma, aliniambia piga chord afu tujue tutafanya kitu gani. Nikampigia chords akaingiza hiyo Zuena. Ta ta ta, akapita verse moja, alipita verse moja akasema hii nataka verse ya pili ipite Mbosso hapo. Kwa Mbosso atakuja, naomba mtumie kama ilivyo hiyo kodi, alafu Mbosso atakuja mtamaliza. Basi kwa Mbosso mimi kwanza Lea alimpa namba yangu, Lea alimpa Mbosso namba yangu. Mbosso alinipigia simu, bwana Troni, uko wapi? Ndipo studio. Lea kaniambia hivi na hivi, inabidi tumalize hiyo Zuena. Nikamwambia sawa bro, mimi nipo hapa, wewe unaweza ukaja tu. Mbosso alikuja hapa tukaanza ku create kitu. Akapita na verse ya pili. Kwa hiyo mimi nilianza ile nyimbo, mimi nilianza percussion, nilianza chords, nikapiga na percussion kidogo. Sasa Lea akaja akasema hii nyimbo kwa sababu inahitaji vitu fulani kama vya zamani hivi. Tunaweza tukashirikiana na producer mwingine. Kwa hiyo tulimpelekea Moko, tukaona Moko pia anaweza kafanya kitu. Tukampelekea Moko, tukashirikiana naye pale. Moko alipiga chords, alipiga nini bass, akapiga na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo tulishirikiana pale mpaka nyimbo ikaisha. Wote tulikuwa ni watu ambao yani tulishirikiana, maproducer tulikuwa wawili pale. Yeah.
I say, kwanza mimi nikupe hongera sana Tron. Ni producer ambaye umepata bahati, yaani tunaweza kusema ni upepo sasa hivi umekupitia mzee, hongera sana.
Shukrani sana.
Okay, tutoke sasa kwenye Rayvanny na Mbosso. Kuna moja ya kazi ya Father, tunamzungumzia Country Boy, naitwa Kaka Karudi, au sio? Tuzungumzie kwanza project ya wewe na Country Boy. Country Boy na amini kwamba mwanzo kabisa kipindi anakuja Turn Up ndo ngoma ambayo ilimweka vizuri, S2kizzy ndo ameproduce bonge la ngoma ambalo limefanya S2kizzy kuwa mkubwa na Country Boy kuwa mkubwa. Sasa hivi tumeona pia umefanya ngoma na Father Country Boy. Hebu tupe ukaribu wako wewe na Country Boy pia tukiachana na S2kizzy kwanza.
Country, naweza nikasema country kipindi kwanza hiyo nyimbo ya Kakarudi nimefanya ni muda. Kusikisha naye beat na alipenda kipindi kile kile. Nikampa beat akapenda, kama mdogo wangu utapata kitu hapa. Nikamrekodia fresh. Kwa hiyo nyimbo ina muda ni kama ni 2010 na ngapi? 2019, kitu kama 2019 hii imetoka, tukafanya goma lile la Kakarudi. Kwa hiyo naye ni mimi ni nyimbo yangu ya kwanza kufanya na Country mpaka akaitoa ile. Ya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni Country nilitamani sana kufanya kazi, ni msanii ambaye pia nilikuwa na wish naye nifanye naye kazi, nimpigie trap fulani hivi ya kuondoka hivyo. Kwa hiyo fresh yani.
Okay, nimeona una base sana kwenye upande wa kazi zako, una base kwenye Wasafi sana. Yaani kazi zako nyingi naona unafanya kazi za Wasafi. Wewe ni producer ambaye unahitajika kufanya kazi iende kwa jamii wote. Umenielewa? I mean sasa hivi watu wanahitaji wamuone Tron amefanya kazi na Alikiba, wamuone Tron amefanya kazi na labda Harmonize, amefanya kazi na Angela, amefanya kazi na mtu mwingine tofauti. Tutarajie hizo kazi kutoka kwako?
Sio kama nafanya kazi tuna Wasafi. Kuna baadhi ya wasanii pia nimefanya nao kazi, sema muda bado tu. Kuna nyimbo nimefanya na kina Billnass, kuna watu kama kina nani, wapo wasanii ambao nimefanya nao, Whozu nimefanya naye. Kwa hiyo bado tu muda huo kwamba msanii anataka kuachia project yake ambayo nimefanya naye mimi, ndio huo muda hujafika. Kwa hiyo kama nimefanya na Zuchu, muda wake umefika kwamba mimi nataka niachie ngoma yangu nimefanya na Tron, nikaachia. Kwa hiyo naamini kila msanii muda ukifika, wakiachia tutasikika. Yeah.
Mwanzo kabisa S2kizzy watu walikuwa wanamchukulia kawaida sana, lakini baada ya miaka ya katikati hapa kuchanganya S2kizzy akawa moto sana ujue, mpaka watu wakawashikiki S2kizzy. Sasa hivi watu wanakuona Tron kama unaanza vile, lakini mwisho wa siku naye hata sisi kukupigia simu zitakuwa zishikiki. Hivyo kwa nini nyinyi maproducer au watu ambao mko kwenye industry ya music kunakuwa na tabu sana ya watu kuwapata, au watu wengi sana wanalalamika kwamba mkishakuwa kwenye level fulani kuna matatizo mengi yanajitokeza kwenu? Hebu tuambie shida inakuwa ni nini?
Mimi siwezi kuongelea maproducer wengine kwa sababu si kila mtu ana tabia yake. Siwezi kumuongelea producer huyu kafanya hivi kafanya hivi. Kwa mimi naelewa kwa sababu mimi najua nilipotokea maisha yangu. Kwa hiyo huu muziki tu tunafanya. Kwa hiyo kusema eti nisimpokelee mtu simu kwa sababu nimefanya kazi kubwa au kwa sababu eti mimi na sasa hivi ni mtu fulani, sio kweli. Mimi niko sawa na watu fresh, naelewana na watu, ukinipigia simu tutapokea, tutaongea. Kwa hiyo sijajua kwa wenzangu nini tatizo mpaka inakuwa hivyo hawapokei simu, sijajua sasa nini, nashindwa kuwaongelea. Kila mtu ana tabia yake. Yaani mpaka leo ni S2kizzy, yani ni bado natamani niwe kama S2kizzy. Ndio maana napambana bado sana.
Kwa hiyo bado. Kwa nini unasema bado?
Sababu ukiangalia S2kizzy kila ni mtu ambaye anabadilika kila siku. S2kizzy ni producer ambaye kwanza yani afanye kitu kimoja, yani yeye anafanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo yani mimi napita ile njia, yeye mwenyewe pia ananiambia pambana. Muziki sasa hivi umekuwa ni mgumu, kila mtu anafanya. Kwa hiyo inabidi tuongeze juhudi sana tufike sehemu fulani nzuri. Kwa hiyo S2kizzy halali, yani S2kizzy ninavyokuambia bro halali, yani kila siku yani saa 9, saa 9, saa 10, saa 11, yani yeye ni mabiti tu. Kwa hiyo sasa mimi inabidi nipambane pia mimi niwe kama bro. Haiwezekani eti bro afanye vitu vikubwa alafu eti producer wake eti yeye yupo tunakuwa kidogo. Kwa hiyo mimi pia napambana, ni namfukuzia nyuma bro, na mimi nipo nyuma yako.
Okay, sasa tunataka tumalize kwenye hili ambalo tumekuja nalo hapa. Tunataka tufahamu watu wengi wakiwa wanaanzisha kazi za music wanakuwa na wasanii wao, wanakuwa na lebo zao, wanakuwa na vitu vyao. Je, na wewe sasa Tron, kuna unafikiria kitu chochote kuhusiana na hilo? Kwa sababu pia tunaona kuna vijana ambao wako mtaani sasa hivi wanahitaji pia hata kufanya kazi na wewe, hawana kile kitu mfukoni cha kufanya kazi na wewe. Unawasaidiaje?
Mimi kama mimi pia mwenyewe ni plan kuja kuwa pia na wasanii wangu kama mimi nilivyosaidia. Ujue S2kizzy kanisaidia, na wewe uje upambane uwasaidie watu. Unaona? Kweli kuna watu wako mtaani hawana, wana vipaji, hawana hela. Mimi sisi hapa kwanza tulivyo, sio mimi tu, sisi wote kama tulivyo. Kama mtu ana kipaji, Sisi ni watu ambao tunapenda sana vibe, yani kama mtu yani tunajua kabisa bana huyu ukimpa beat anatendea haki, tunaua. Lakini kama kuna muda kuna yani sio wote sasa, unajua huwezi kusema eti kila ni watu wote sasa Tanzania nzima, kwa sababu kila mtu anatuma message, bro mimi naimba, bro mimi naimba, bro mimi naimba, bro mimi naimba. Huwezi eti kila mtu basi njoo uimbe, hamna. Kuna watu tunaangalia kwamba bwana huyu ana uwezo, huyu kweli hivi na hivi na hivi tunaweza tukafanya. Kwa hiyo inategemeana, kama mtu una kipaji, karibu sana Pluto. Sisi tunapokea watu wenye vipaji sana, tunapenda sana kuona mtu ana kipaji, ndio tunachokifurahia sana. Yeah.
Okay, neno lolote labda la kuambia Watanzania ambao wanasupport kazi zako, sio tu Watanzania, Afrika kwa ujumla na dunia, una kitu gani cha kuambia juu ya kazi unazofanya ili tuachane nao kwa siku ya leo and then tukirudi tuweze kumalizana nao tena?
Bana, mimi nawakubali sana watu wangu, nyinyi ndio mnaonisupport mimi mpaka nimefika hapa. Pia yani kuna vitu vingi vinakuja, kuna project zinakuja, mkao wa kula, kuna project zinakuja, collab nyingi. Kwa shukrani sana, nawakubali sana.
Okay, Tron, tunataka tumalize kwenye social media pale, anapatikana kama nani na vitu vinginevyo, kwa sababu pia kuna watu wana support kazi zako, wanataka kupitia kwenye page yako, unaweza ukawaambia page yako inatumikaje pale Instagram na vitu kama hizo.
Instagram unaweza ukanipata kwa I am Tron, I am underscore Tron pale utanipata pale, unaweza ukanifollow. Kwa shida mimi unaweza ukani DM pale fresh, anytime tu tunaongea. Yeah.
Okay, kutoka Pluto Republic nilikuwa na mnyamwezi fulani hivi wa kupoa sana wa kuitwa Tron. Tumepiga story nyingi sana leo hii kutoka hapa, mengi ambayo ulikuwa uyafahamu leo umeyafahamu. Ngoma ambazo amezifanya zinafanya vizuri sana kwenye all platform za social media, au sio? Pluto ndo sehemu ambayo kijana anapatikana. So ulikuwa nami mtangazaji wako wa kuitwa Dido Masters, ikiwa Touchable Future Dream Masters the Clever Maka Form 1 nimeua kama hivyo. Behind the camera niko na mwanangu wa nguvu kabisa, director wangu amehusika vizuri sana. Pia unaweza ukatembelea kwenye page yangu ya Instagram, napatikana kama maka_tz. Unaweza pia ukani DM na kudondosha comment yako yoyote pale kwenye hiki ambacho tumeongea mimi na Tron. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa alama notification bell ili uwe mjanja wa kwanza kabisa kupata kila kinachoendelea kutoka Kaskazini Mix. Mimi nikushauri tu kwamba usisepe babu.